Kitu kilichofanyika pale, mimi
Eh.
nikarudi shamba na nikapata nani, nikaanza kulima, mazao yakawa fresh, nikamwacha mdingi kwamba mimi sasa narudi town.
Mm. Eh.
Na narudi town sasa, nataka niingie zangu South Africa, ila kimya kimya, yani umeona, sababu jua huku nilikuwa nishafeli.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Sasa mpaka nani kitanda nimesukuma mwanangu, mimi nikaenda nikauza na godoro lenyewe.
Ah, ukauza. Mm.
Umeona bwana, nikauza na godoro lenyewe.
Ukawa unalala wapi sasa?
Yani mimi sasa nikarudi nyumbani, ina maana mimi umeona, si familia zipo hapa tauni, umeona mijengo kibao tu, masista zangu nini, umeona bwana mijumba ya ulisi kama yote, sisi wazembe.
Eh, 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 eh. Mm. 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 Eh.
Huu mji wa Dar es Salaam sisi ndo tunazaliwa, alafu hapa sisi ni malejendari, ushaona bwana Basi mimi nikarudi kwenye mjengo wa sister, umeona bwana, lakini mimi nikafanya harakati zangu, mimi nipotee.
Okay. Mm. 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 Eh. Mhm.
Basi kama kawaida nikafanya process, mimi nikaondoka hapa na mwanangu.
Mm. Eh.
Lakini mwanangu huyo anatakiwa anaambia bwana, tunaondoka hapa na mzigo,
Eh.
yani tunaondoka na unga, madawa bwana, tunaondoka zetu South Africa.
Ah, madawa. Aha. Mm.
Umeona huyo mwana, ina maana alikuja hapa lakini yeye makazi yake South Africa.
Ah, yule ulikutana naye.
Umeona bwana, ni mwanangu lakini kitambo sana yani.
Mm. Eh. Eh.
Yuko karibuni nyundo hata 10 mpaka sasa hivi ana nyundo karibuni 18. Yani miaka karibuni 18.
Ah, okay.
Yani ni mtu wa kurukaruka Portugal. Umeona bwana, sometime yuko kwa Pele.
Mm. Eh.
Umeona bwana, Brazil.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona bwana, yani ni mtu wa kucheza cheza, sometime yuko nani Uturuki.
Mm.
Umeona bwana, basi yule mwana akanambia bwana, wewe tunaruka afu tunaruka na mzigo.
Istanbul. Aha.
Nikamwambia sasa mwanangu, mzigo tunaondoka vipi?
Eh.
Akaambia wewe sikiliza, hapa sisi hatuondoki na mwewe.
Eh.
Sisi hapa tutakatisha na gari na kibasi hapa, tutachukua usafiri hapa sisi kibasi.
Mm. Mm. Eh.
Umeona bwana, tutavuka Zambia nini ile Zimbabwe sijui nini.
Eh.
Umeona bwana, mle mimi najua nafanya vipi. Sasa mwanangu, mzigo unaubeba vipi?
Mm. Eh.
Akanambia sikiliza mwanangu,
Mm.
tukanunua raba zile.
Mm.
Mimi napenda sana kuvaa Air Force na Jordan.
Eh. Ndefu ndefu kidogo.
Akanambia ambao ndefu hapo ina soli nani, lakini hasa hapo akanambia mwanangu, inabidi uchukue kama Adidas au Reebok au New Balance, umeona, au Jordan ambao chini inakuwa
Mm. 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 Eh. Mm.
ina yani ukikanyagio chake kinakuwa kikubwa,
Kirefu. Soli ndefu.
soli ndefu yani.
Eh.
Umeona bwana,
Mhm.
tukaingia dukani tukachukua raba yani
Eh. Eh.
Jordan. Umeona bwana, mnyama yule.
Mhm.
Basi mwisho wa siku ile Jordan ikaja ikatolewa soli.
Mm. Mhm.
Ilivyotolewa ile soli, Jordan ikachimbwa.
Eh.
Sijui unaelewa, yani soli ile, alafu ile soli pale ilivyobanduliwa, alafu ikachimbwa pale kwenye kikanyagio.
Kupata. Yeah.
Kwa hiyo pale kukawa kama chemba.
Okay.
Alafu ukawa mzigo unawekwa mle kwenye zile chemba.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ile soli ikarudishwa.
Karudishiwa. Aha.
Unanielewa vizuri eh?
Nakupata vizuri.
Soli ikarudishiwa vile vile
Mm.
kama mzigo kutoka dukani vile vile, nikatinga.
Mm.
Kutinga na kanyaga ile ngangari, nikasema hii hapa ipo sayari kisafari.
Eh.
Yaani laba imetulia vile vile, lakini ilishavuliwa, ushawekwa mzigo afu imefunikwa.
Eh.
Mzigo mwingine kwenye laptop pale linapokaa betri
Mm. Eh. Mhm.
pakafunguliwa, baada ya kuwekwa betri ukawekwa mzigo,
Mm. Betri haipo hapo ikatolewa.
betri ikatolewa pale, ukawekwa mzigo, laptop karibuni mbili, ukawekwa mzigo pale, afu pale kikawekwa kinani chake, lakini ndani betri hakuna,
Mm. Eh. Mm. Kwa laptop haziwaki.
laptop haziwaki.
Okay.
Umeona bwana.
Mm.
Mzigo mwingine umeona bwana, nikachukua mpira
Mm. Mm.
huu wa nani, sio basketball, yani ni football.
Eh.
Umeona bwana, ule mpira ule ni tukatoa Yani kigozi kile kiganda kimoja kwa ustadi maalum.
Mm. Eh.
Alafu mle ndani ushaona bwana, weka mzigo, alafu kile kiganda kikarudishiwa kwa ustadi maalum.
Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Alafu sasa ukawekwa kwenye nyavu yake, yani ule mpira ni mpya ambao ukiuona una
Ah. Huwezi kuudhania chochote.
uwezi ukauzania kama mle ndani kuna kitu, yani uko safi kabisa.
Mm. Aha.
Kwa hiyo tumetinga raba zile, umeona bwana, umeona fresh mwamba yeye kapigilia na mimi nimepigilia, umeona bwana.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Na katika laptop mwamba kapigilia kama kawaida, ushaona bwana.
Mm. Mm.
Na kwenye mpira ule ina maana kama na mimi mwenyewe yani nimejinani kama vile mwana mazoezi yani, umeona nimepiga traki moja hatari, uzi juu, umeona, afu chini na mnyama Jordan, umeona bwana.
Mm. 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 Okay.
Sisi tukaanza zetu safari.
Mm.
Safari hapa mwanangu, tumechukua kibasi hapa ambacho kinaingia mpaka maeneo fulani, umeona pale nani mpaka ile nani kuingia Zambia, yani tumeingia pale jio, yani tena kushakuwa usiku usiku, umeona, fanya prosesi za kugonga pale nani, una baadaye tukaendelea na safari.
Mm. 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 Aha.
Basi safari ile iliendelea, mwisho wake tukaja tukaingia South Africa, Cape Town, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Sehemu zile za Mountain Table, kuna mlima fulani uko kama meza, umeona, kuna bandari moja zinapaki meli nne tu kipindi hicho hapo za mzungu fulani, alafu ule mlima wanaita Mountain Table, umeona bwana, yani ukiucheki upo, unajua Cape Town ile ipo juu, yani baada ya Cape Town ina maana huku unakuta bahari, una maana unaelekea huko, ina maana tena huku hakuna mji, umeona bwana.
Eh. Mm. Mm. Okay. Mm. Eh. Eh.
No pale yani kama mbele mazingira yake pale nini kibaridi. Kuna mwanangu mmoja yupo mpaka sasa hivi hapo kashatakata yani yeye aliyewa pale, lakini kipindi hicho pale kulikuwa movement sio kubwa sana, umeona bwana, zilikuwa chache tu, umeona.
Okay. Mm. Mm. Ilikuwa chache. Eh.
Basi tukaingia ndani ya South, umeona, wakafanya mazingira yale fresh nini, umeona.
Mm.
Baadaye tukaja mpaka Richard Bay huku nani ambapo wanaitwa nani, kuna yani ni West in London, kuna beach moja inaitwa Kidis Beach, umeona bwana, Tukatulia tulia pale, umeona bwana.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Baadaye tukapanga sasa sisi tuelekee wapi, kwamba mwamba tuondoke tuelekee Ureno ya Portugal, tukafate mzigo.
Mm. Mm. Ah, Ureno. Aha. Mm. Mm.
Ushaona bwana, ule mzigo umefika salama hapa kama kawaida, si ndio haya ndio hizo tena anatengeneza mazingira sisi ya kuchukua mwewe kuelekea Portugal, pata hela kama kawaida, umeona.
Huo mzigo kwa mliufikisha salama? Kuna hela ulipata? Eh. Ulipata hela kidogo?
Lakini sasa mimi pale si niko na mwana, kwa hiyo mimi pale yani hela za matumizi napata, umeona bwana, freshi na geto ndo la mwana, umeona bwana, yani nikachukua pale spare spare huku sikuondoka na nguo nyingi, umeona, huku nimeondoka na mazagazaga ambayo ya kadhaa tu, so uwingi kwenye mibegi wakati uko unapoenda napo vitu vipi, yani ni sawa sawa eti uko na mwanamke, yani sio tu, sizungumzi girlfriend, nazungumzia mke.
Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Mke unaweza ukakaa naye nyumbani, yani au unaweza ukasafiri naye, lakini unasafiri na girlfriend, yani unatoka Dar es Salaam unaenda Mwanza, huko Mwanza hakuna wanawake.
Eh.
Yani unasafiri na mwanamke wakati uko unapoenda wapo, umeona, ni sawa sawa, yani unabeba mzigo tu, umeona bwana.
Mm. Kwa hiyo unamaanisha mtu utawakuta huko huko wengine.
Sasa ya nini wewe usafiri na kitu ambacho ukienda unakikuta?
Okay.
Umeona bwana, kama mke ni kweli, umeona bwana.
Mm. Mm.
Sasa unasafiri na girlfriend wakati uko unapoenda wapo, umeona bwana, unaweza sometime ukaharibu bahati yako hivi hivi.
Yeah. Mm.
Sengine kwenye usafiri tu mle mle kasiti moja unaweza ukakaa na mtoto mzuri afu akawa maisha mazuri, afu wewe baadaye unaanza kujuta, umeona bwana.
Mm.
Sengine ode mwenyewe kwa naye mawazo matupu tu, umeona, hana chochote cha kukupa wewe zaidi ya sehemu ya siri tu.
Ukaribu bahati yako. Mm.
Sasa hiyo issue hiyo, umeona bwana, yaani wewe unahudumia tena, utakuta mademu wenyewe utakuta pasua vichwa, yaani utasikia oh, leo mimi kilichopikwa sijakielewa, umekula nini?
Mm.
Maharage. Wakati wewe ndo muda huo ndo unakandamiza.
Ehe. Eh.
Wewe muda huo ndo unakandamiza hayo hayo, alafu yeye anakwambia oh, mimi leo kilichopikwa sijakielewa.
Eh.
Umeona bwana, nini maharage? Ah!
Nini kabichi. Sasa mbona mimi mzee ndo nafukia hilo hilo?
Mm.
Hapo anakutengenezea mazingira, anataka kidali.
Eh.
Umeona bwana eh?
Cha kuku.
Unataka kidali?
Mm.
Sasa mbona na muda mrefu sijagonga?
Mm.
Umeona bwana, hawakawii kusema oh jamaa baili. Yaani wewe unajua tatizo mademu wa kibongo na kawaida fulani.
Mm.
Yaani wewe unapomtongoza ni sawa sawa eti kama kwamba sehemu kaomba ajira sasa ndo kakubaliwa.
Ah, okay.
Umeona, yani kapeleka maombi ya ajira.
Mm.
Umeona? Sasa wewe ulipomtongoza ndio maana utakuta leo wasichana wengi yani akishakuona una muonekano fulani tu, yani wewe umemtokea, basi atakusikiliza, lakini ukikusikiliza kwake ataanza kukuuliza habari za kazi.
Mm.
Umeona bwana, ataanza kuuliza unaishi na nani.
Mm.
Umeona bwana, ataanza kukuuliza unakaa maeneo gani. Basi hapo wewe ujue utakapovitaja ndo vitakapomleta yeye karibu. Unaona, hapo atataka usikie kwamba umeishi sehemu na mjengo wako upo mwenyewe. Umeona bwana, atakuuliza unaishi mwenyewe kweli au umepanga upande mzima unajitegemea.
Mm.
Umeona, au utasikia oh, mimi siamini jinsi, kwani unafanya kazi wapi? Nataka utaje vitengo vizuri.
Mm.
Umeona bwana, ukimwambia oh, mimi nazibua vyoo, anakwambia mbona ulivyo na hiyo kazi ufanani.
Mm.
Sasa kazi ndo natoa nani?
Mm.
Umeona muonekano. Wewe unachotakiwa si ujue kwamba mimi nafanya kazi najibidiisha kwamba natakiwa mimi mwanamume nisikae bure. Wewe unachagua hadi aina ya kazi. Kazi nafanya mimi, wewe unaniambia vifanani. Umeona, wakati mimi napata kipato. Yaani wewe unakuwa kama usnitch hao watoto wa kibongo. Umeona? Kwa hiyo anaanza kuuliza kazi zako na baadaye unapokaa huko kama wewe unakaa mwenyewe utasikia kwao anakuambia analindwa.
Mm. Eh.
Lakini cha ajabu akija anataka abaki.
Eh. Eh.
Umeona bwana, wewe vipi si unalindwa? Wewe nimetengeneza mazingira, mimi nitakuwepo tu, wewe nenda kazini.
Mm.
Umeona bwana, ukirudi utanikuta. Ukiondoka tu achukua fulana yako anavaa ili wahusika pale wamuone eti yeye ndo mmiliki. Umeona bwana eh.
Ah.
Na ukirudi vipi? Unachomoka mna mimi nipo sana kule nyumbani nimeaga naenda kwa shangazi, kwa hiyo nitakuwepo. Yaani unafiki tu. Mwisho wa siku akichomoka,
Wanakuwa wanafiki sana.
mwisho wa siku akichomoka, umeona bwana, anaanza kukuachia nguo.
Eh. Eh.
Tena ile nguo anaitegesha.
Eh.
Eti siku akija angalie pale alipoiweka, wewe ulitoa.
Ipo. Eh.
Sasa sisi tunazingizaga uvunguni tu, akija unaichomeka pale. Ushaona bwana? Si unataka uone bado ipo.
Mm.
Umeona, akija anaingiza uvunguni, akija sisi tunaichomoa.
Sasa wakikufuata hao hivyo ogo na wadanganya vipi?
Kwanza mimi itikadi hizo sina kusokana vipi?
Mm.
Mimi huwa naangalia mwanamke ambaye chocho, yani kwamba mimi naweza nikapata kipi kwake ukiacha sehemu ya siri.
Mm. Mm.
Umeona eh? Yaani naweza nikapata nini? Kwamba unajua maisha yalivyo au sio? Yaani natakiwa uwe na mtu ambaye anajibidiisha. Yaani yeye ni mpambanaji. Mimi napenda mwanamke mpambanaji ambao mimi napambana na yeye anapambana. Ushaona eh?
Mm.
Yaani kiasi kwamba hata mimi siku nikikosa najua mke wangu naye, umeona, kuna kibubu chake kuna chochote kitu.
Mm. Mm. Eh.
Asaona kuwa na mwanamke kazi yake yeye kukupangia tu aina ya matumizi.
Eh.
Umeona safari nyingi za kishughuli.
Mm.
Alafu shughuli zenyewe za Kiswahili na wewe anataka kuone.
Mm.
Umeona, usipoonekana siku mbili wanasema yeye mke wake ndo anaonekana, yeye bwana haonekani kweli.
Mm. Mm.
Umeona bwana, ukipeleka mchango wanasema wewe fikiri mchango na yeye wenyewe tunataka tumuone. Kwa hiyo vitu ambavyo vimekuwa vingi vingi vingi. Ushaona sasa hizo itikadi sasa tunaangalia huyu mwanamke ananifaa, na kama ananifaa na yeye anajibidiisha, wewe unapambana na yeye anapambana.
Mm.
Lakini unampata mwanamke yani kakukubalia sawa, alafu anakwambia eti usiniumize. Umeona bwana, sasa sikuumize, alafu hao ndo wanaanzaga kwenda wenyewe akiona usomeki.
Mm.
Sasa ulipotoka umeumizwa. Sasa mbona mimi unaondoka sikuelewi. Eti kisa kashindwa kuvumilia.
Eh.
Anakwambia kaumizwa alipotoka, alafu anaondoka. Unajua inatakiwa uwe na akili nyingi. Mwanamke yoyote ukimpata anakwambia alipotoka katendwa.
Mm.
Umeona, ina maana sisi wanaume washatutengenezea kwamba hatusikiagi maumivu.
Eh.
Ushaona? Sasa wewe wangapi wamekuletea uzinguaji, alafu yeye kaja kwako anakwambia alipotoka kaumizwa.
Mm. Mm.
Umeona, hizo ndo nani zako, ndo nani zao hizo. Sasa atakapokupata tu anaanza kukutengenezea, anakuvisha taji au anakuta ile zile kofia za wafalme zinavalishwa, lakini hiyo yake yeye inakuwa ya matatizo.
Mm. Mm. Crown.
Ya matatizo yake.
Zigo, fuko.
Anakupa sasa ratiba, yani mpaka unajiuliza kabila yangu, yani kabla ya mimi lako anaishi vipi huyu? Au kazaliwa leo nini? Umeona bwana, unaanza kupewa. Umeona hapo sasa ndo atakwambia nywele zake hajazipeleka saluni siku nyingi.
Mm.
Hapo atakwambia simu yake na matatizo.
Mm.
Hapo atakwambia bi mkubwa anaumwa. Yaani hapo atakwambia kuna sehemu alikopa, jamaa anamsumbua na amefika sasa anahitaji pesa yake. Wewe unaanza kuvishwa sasa matatizo. Sasa nani ataweza kuyavumilia hayo? Umeona bwana? Ina maana wewe kabla ya mimi ulikuwa unaishi vipi mama?
Eh.
Mbona matatizo yamekuwa mengi unanivika? Sasa mpaka mie yangu nitayakumbuka.
Mm.
Basi hapo mwanangu ukimpa shilingi 30,000, shilingi 10,000 tu ndo anatumia, 20,000 anaenda kukuloga. Yaani uongeze kuzitoa. Yaani hela yako mwenyewe unaanza kutengenezewa mambo ulivyo uchafu.
Eh. Eh.
Umeona? Na ukipeleka kwa mganga, unajua ukifika kule kwa machi doctor, milango yao viatu vya kike ndo vingi kuliko vya kiume.
Eh. Eh.
Alafu hao walienda pale wanaenda kuwatengeneza sio kwa ajili ya mambo ya kazi wala nini.
Mm.
Pale wanaenda kwa ajili ya mwanamume wa mtu, umeona bwana, au yuko na mwanamume ambaye mwanamume anataka mkamate, na waganga wenyewe nao sasa hivi wanatengeneza vipengele.
Mm.
Ukifika utasikia dawa zingine natakiwa uje usiku saa 8, lakini natakiwa uchi wa nyama, alafu naingizia kusipitia sehemu yangu ya siri.
Mm.
Huko ndo inakaa vizuri. Umeona bwana?
Mm.
Sikashaona wewe anakutesa mapenzi, anashindwa tu kukwambia njoo uje kuishi kwangu, ila anakutengenezea mazingira ya kule, na hiyo dawa anaingizwa huko unashangaa sio dawa wala nini.
Mm. Mm.
Umeona bwana, unashangaa sehemu ya siri imepakwa dawa, kumbe umepakiwa mkaa au majani ya chai mtu kashapika. Umeona bwana? Mtu kanya chai kapaka machicha kwamba hii ndo dawa.
Eh.
Umeona bwana, na itataka hapa itumike kama siku 3.
Mm.
Umeona bwana, kwa hiyo jamaa ukikutana naye achomoki, atanogewa.
Mm.
Kwa hiyo utaiacha hela, utaacha kuku, kwa sababu si unajua wale pale hawatakagi mboga zisizoeleweka.
Mm.
Unaona, lazima aletwe kuku.
Mm.
Umeona, lazima aletwe mbuzi, yaani mboga nzuri.
Yeah, kwa hiyo bado tupo na tunaendelea kupiga story, tunaendelea kupata simulizi ya maisha ambayo ndani yake na mafunzo fulani ambayo sisi tunakuwa tunajifunza kupita vitu ambavyo wewe na baadhi ya watu ambao waga tunawaleta hapa tunakuwa tunavisikia kutoka kwao.
Yeah.
Kwa sana ni hivyo, lakini wakati tunaendelea kujifunza hapa, sasa hivi ni jua kali kama ambavyo unaona. Kameramani angekuwa na kuweza kuonesha pembeni, ungeona kuna jua kali. Kwa hiyo bado maana si hapo tuko juu. Kwa hiyo jua likiwa kali, tafsiri yake hata masuala ya kiukiu ya maji yanakuwa ni makubwa kidogo, kwa sababu jasho linakuwa unatoka kwa kiasi kikubwa, kwa kuna muda unahitaji kunywa maji. Na siku zote nikihitaji kunywa maji, mimi huwaga natumia maji ya Uhai ambayo ni haya hapa, maji ya Uhai kama unavyoona hapa. Ukiwa una kiu unaona kama yana baridi baridi fulani,
Unyevu unyevu.
unyevu unyevu, bila shaka imetoka katika friji. Kwa hiyo koo linaweza ukaona hivi likaanza kama kuku unajielewa vizuri eh?
Mimi naanza kukandamiza kwa sababu huu mzigo mimi nauelewa sana huu. Huyu si Azam huyu.
Unaona, kwa ni maji mazuri ambayo nikihitaji kunywa nikiwa nyumbani, nikiwa safarini, nikiwa kwenye kazi zangu natumia haya. Hata wewe pia, kwa sababu ni mtu bora, mtu makini, unastahili pia kutumia vitu makini, vitu imara, vitu vizuri. Na vitu vizuri katika vinywaji mojawapo ni maji, na sio tu maji, yako maji ya kampuni nyingi sana, lakini maji mazuri ambayo ukinywa flavor unayasikia vizuri, na ni maji ya kutoka kampuni ya Azam ambayo ni maji ya Uhai, yako vizuri sana,
Yeah. Real water.
umeelewa?
Ya, na mzigo wetu mwingine kama kawaida huu.
Uhai Water, maji yako vizuri sana. Kwa hiyo penda kutumia maji haya, na maji yana faida nyingi kwenye mwili, lakini ukinywa maji ya Uhai toka kampuni ya Azam, basi kuna faida extra ambazo utazipata zaidi ya zile faida ambazo unazipata ukinywa maji. Kuna vitu vya ziada hapo.
Ndio.
Tuendelee na story. Hiyo ni energy.
Energy Azam, kama kawaida.
Tutaitumia baadaye kidogo, kwa sababu tuko tunapiga story huwa tuna vinywaji vya aina tofauti tofauti kuhakikisha makoo ya kauki.
Lakini mzigo ni wa Azam.
Azam, bidhaa zote.
Hatulagi mzigo wa magumashi sisi, wanaharakati. Wanaharakati kama Mkapa, ni shingoni anacheni ya gold kokote alipo.
Au sio? Naona.
Ndio. Bwana, Tunaendelea ndugu yangu, kama kawaida, tuko katika mji wa nchi ya South Africa hapo, maandalizi tunataka kuelekea Portugal.
Mm. Mm.
Lakini tunapitia Angola.
Angola. Sasa unajua umenikumbusha ile juzi ulitupa story fulani vya ule ugali mliugeuza ule. Alafu mkafanya mimi sijala ile sehemu.
Okay. Kwa yule bwana ambaye aliyekuwa anajifanya yeye ni mtata. Ile bwana, unajua sometime unaweza ukajifanya wewe umepinda, yani umepoteza sana. Umeona, ukaona mimi nikilifanya hili swala linakuwa sahihi, kumbe unakutana na watu ambao wewe zaidi yako wewe. Au sio? Mwana alivyoshikwa mkono afu akabulizishwa chini, kalishwa michanga, akajifanya yeye kapanda hasira, akaukanyaga kwamba shughuli ishie pale. Sio tulichofanya, tukaugeuza afu tukagonga lile eneo, sisi hatukuliona.
Mm. Mpaka ugali unaisha.
Na kila mtu kasema inawezekana we kila mtu anamwambia mwenzake inawezekana we ndio ulokula ile eneo. Wewe unafanya mchezo ni wewe, ukijifanya wewe kuna leki unayajua hayo, wenzako wanayajua yale. Hizo ni harakati ambazo watu wanakutana nazo katika haso kama hizo, na hasa katika nchi zile ambazo zina changamoto sana.
Mm.
Umeona, kwa sababu kama South Africa, unapozungumzia South Africa kwa Afrika, yani pale ni kama ni Ulaya ya Afrika.
Mm. Mm. Ah, pale. Kwa nini?
Ushaona, kwa sababu South Africa ina maana unapozungumzia nchi zote za Afrika pale utawakuta raia wake, yeah.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu kidogo katika swala la utafutaji, umeona bwana, pale kuna vingi vilivyowekezwa. Umeona bwana, makampuni mengi, umeona maviwanda mengi, umeona kidogo hata ajira kama we mwanaharakati utapata.
Mm. Mm. Yeah.
Ushaona, tofauti na sehemu nyingine ambazo kidogo ajira ni ngumu. Ndio maana watu wanakimbilia pale katika Afrika ya upande wa kusini.
Mm. Mm. Okay.
Yani ile ni Afrika lakini ipo kusini.
Kusini. Mm.
Umeona, tunaita kusini mwa Afrika, ambao pale kidogo kuna uafadhali, na ndio maana vijana wengi wanajua akifika pale, umeona ni pesi, ni sawa sawa na katika mji wa Dar es Salaam Tanzania, kwamba ni mji ambao una raia kutoka mikoa yote ya Tanzania ambao wao wako hapo kwa kuhitaji hizo huduma.
Mu Africa. Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ushasikia mzee mwenzangu kwamba pale ni sehemu ambayo watu wengi ndio kama hapa Dar es Salaam kwamba makabila yote ya Tanzania utayakuta katika mji wa Dar es Salaam, mpaka wamefikia kipindi kusema wale wenyewe wahusika ambao Wazalamu eti wameukimbia mji, lakini sio kweli, hawezi kuukimbia mji.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Umeona, wakati huu ni mji wao, bali ni makabila mengi hapo, mpaka lile kabila husika alionekani.
Yeah.
Umeona eh? Sasa tuna roho nzuri bwana, tumewakaribisha wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania na tupo nao.
Kwa hiyo ni Mzalamu.
Mimi ni Mzalamu.
Ah.
Umeona bwana eh?
Sawa, sasa turudi kwenye safari ya kuelekea Portugal kutoka pale South SA.
Cape Town ile hiyo ilikuwa Cape Town sasa kubwa.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa pale sisi tukachukua pale, umeona usafiri
Mm. Mm. Na safari mlienda kwa njia ipi?
pale, ilibidi tuchukue mwewe.
Mwewe.
Ehe, yaani napozungumzia mwewe unamjua ndege, umeona mpaka Labas Angola, umeona eh?
Mhm. Ndege. Mm. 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 Yeah.
Pale si unajua Angola kwenda nani, yani kwa sababu ile Angola yenyewe, yani unapozungumzia kwanza Angola na kuhusu Ureno, Ureno na Angola, Angola ni kubwa na nchi pekee ambayo inaongea Kireno kuliko nchi yoyote ni Angola, japo hiyo sio Ureno.
Mm. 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 Ah, okay.
Umeona eh?
Ukiwatoa Ureno wenyewe wanaofuatia ni Angola kwa kuongea lugha ya Kireno.
Yaani hao Wareno wenyewe wamezidiwa na Angola.
Mm. Mm.
Ina maana Angola kuna watu wanaongea Kireno kuliko Ureno yenyewe.
Mm. Mm.
Yaani inamaanisha kwamba
Mm.
Angola wapo watu wengi sana kuliko Ureno.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo Kireno kinaongeleka Angola sana kuliko hata Ureno wenyewe, sababu Ureno ni watu wachache, Angola ni watu wengi lakini wanazungumza Kireno.
Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Sawa.
Basi pale safari ikaendelea.
Mm. Mm.
Pale sasa inabidi sisi tuchukue usafiri katika maji.
Mm.
Na usafiri wa katika maji sisi inabidi kuna nchi tunakuwa tunakula pembeni pembeni.
Mm. Pembeni kivipi?
Yaani ina maana hatuigusi, yani ile nchi yenyewe tunapita pembeni pembeni yani.
Hiyo unatumia usafiri gani?
Hapo sasa kwa maji.
Ina maana umepanda ndege mpaka Angola, Angola umepanda meli.
Tumepanda meli, umeona bwana?
Mm. Hamjazamia.
Hatujazamia.
Mmelipia tu kama kawaida.
Tumelipia fresh, umeona bwana.
Okay. Yeah.
Tunaelekea sasa wapi? Ina maana moja kwa moja sisi kuna vinchi ambayo tutakatisha hapo.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Tutakatisha mpaka yani tutapita Freetown.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tutakatisha nani ile Monrovia sijui nini ambayo ile ni Freetown ni Sierra Leone.
Liberia. Mji mkuu wa Liberia. Mm.
Umeona? Umo sisi tukawa tunaenda yani ukitoka hapa unaupata usafiri lakini tunapita kwa maji tu ambao ile usafiri mwingine ni majahazi lakini yale ambayo yaliyoboreshwa yale ambayo ina engine nini fresh, umeona kwamba kuna watu wanafanya kazi hizo za kuvusha watu kuwatoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani moja kwa moja.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, sisi safari ikatupeleka ile mpaka kuna yani hiyo sasa Moroko Moroko hiyo.
Mhm. Mm.
Umeona bwana eh? Moroko Moroko na maana sisi katika miji tulokatisha, umeona tumekatisha kuna mji unaitwa Safi, umeona tukaelekea katika mji unaoitwa Casablanca, umeona Kalja, kuna kama Aljadida kitu kama hicho, lakini tukaja mpaka Rabat.
Mm. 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 Yeah.
Umeona bwana.
Mm.
Baadaye sasa moja kwa moja sisi tukaingia hiyo Portugal.
Mm. Okay.
Kwa njia ya maji hayo. Umeona?
Portugal mnaenda kufuata mzigo mnapeleka.
Kule sisi tulikuwa tunaenda kufata mzigo, lakini tukishafika huko ndo tutakutana sasa huo mzigo.
Mm. Mm.
Umeona bwana, tutakutana na watu, yani ina maana yule mwanangu alikuwa anachukua mzigo pale, lakini huo mzigo sio unatoka pale, ila pale pia kuna mabosi wakubwa ambao mwana anafanya kazi ya kuleta mzigo South Africa.
Mm. Mm. Eh. Eh. Kwa mzigo itabidi mtoe pale mrudishe South.
Yani pale ina maana hiyo ni safari, umeona bwana, ambao umo pia tulikuwa tunakatisha katisha, ila kurudi sasa ni na mwewe moja kwa moja.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
Lakini sasa hiyo baadaye, lakini tulipofika kule, umeona moja kwa moja tukafika yale maeneo ambao tumeyatakiwa tufike, ambao yeye mwana yeye ni mwenyeji katika lile eneo.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona bwana, tukakutana na washikaji wengi ambao mmoja hapo kuna demu.
Mm.
Umeona, lakini yule demu anatokea Rabat, yani yule ni mzaliwa wa Angola.
Yeah.
Umeona, lakini na yeye yuko katika harakati.
Yeah.
Ushaona bwana eh?
Mhm.
Kama kawaida akawa mtu wangu wa karibu, umeona bwana, kunipitisha pitisha mitaa nini.
Mm. Mm. Yeah.
Usiku tunatoka huku tunasubiria mzigo, mzigo unatoka kwa Pele
Mhm. Brazil.
Brazili.
Okay.
Umeona, unatoka Brazili moja kwa moja unaletwa, si unajua kule Latin America, yani ndo mizigo, ukizungumzia mzigo mzuri lazima utazungumzia Latin America, au kule kwa Asia lazima utaizungumzia Karachi.
Mm. Yeah.
Umeona bwana eh?
Mm.
Yani kule ambako kuna mzigo nao ambao uko vizuri ambao sisi tunaita alubadili ya Mwarabu.
Ah, okay.
Yani hiyo sio mchezo, yani hiyo yenyewe kabisa.
Sawa. Mm.
Umeona, lakini pia kama unavyoelewa Latin America, umeona, na upande ule wa kusini, umeona, kwa mfano ndo kama hizo Colombia, Bolivia, Peru, Mexico hizo, umeona bwana, pamoja na hiyo Brazil ambayo iko chini kabisa, ambao ukitoka nani, ina maana kuna Bolivia, kuna Colombia, lakini Brazil iko chini.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Kwa hiyo kule ndo mzigo unatoka, lakini mzigo huo unatakiwa uje South Africa, lakini ule mzigo unapitia Ureno, umeona bwana, unakuja mpaka Msumbiji.
Mm. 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 Yeah.
Ushaona? Basi siku ya siku mzigo ule ukafika, umeona bwana, mshikaji akaandaliwa safari pale.
Yeah. Mm. Mhm.
Sasa mwana akanambia kwamba bwana, mimi inabidi wewe nikuache, mimi nibaki pale.
Mm. Wewe ubaki pale. Aha.
Alafu sijajua zumuni ni nini.
Mm.
Messi ni na kula kula bata pale, umeona bwana.
Yeah.
Nikaona basi fresh.
Mm.
Wewe unaruka.
Yeah.
Umeona bwana.
Mm.
Baona geuka lini akaniambia bwana mimi wewe nisikilizie.
Mm.
Umeona bwana eh? Katika wiki hii mimi nitageuka kwa sababu mimi nikifika napeleka mzigo Sky na kurudi mimi nitarudi kwa ndege moja kwa moja.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Kwa ni haraka.
Haraka ni.
Mm.
Mwana pale akaniacha, kuniacha mimi nikabaki na ile kampani kama kawaida, lakini sana sana yule pale demu ule ndio upo karibu.
Mhm. Mm.
Kumbe yule pale demu, yani mimi ujue nalindwa.
Mm. Unalindwa vipi?
Afu yani yule mwana ina maana mimi kaniweka kama bondi.
Yule jamaa yako?
Yani ule mzigo umeondoka, lakini ule mzigo umeondoka kama malikauli.
Ah.
Kwa hiyo pale mimi ina maana niko chini ya ulinzi bila kujijua.
Ah, okay.
Na sina ujanja mazingira yale pale mgeni
Ina maana tafsiri yake ni kuwa aliyechukua mzigo hakulipa hela.
mpaka utakapofika mzigo. Ina maana ule ukishafika umeona kwa huo mhusika ndo atatoa hela baada ya kuona mzigo ameuelewa na umefika, umeona.
Ah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa yule mwamba ni achomoke, lakini aniache mimi, lakini kumbe mimi ameniacha kama bondi.
Mm. Mm.
Ina maana pale ule mzigo unaondoka kimali kauli. Ina maana jamaa atakapofika huko, atakapopewa mzigo sasa hela, umeona, akirudi hapo mimi kwangu ndo inakuwa niko huru.
Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa pale mimi sijakamatwa wala bwana kuwekwa chini ya nani wala nini, nilikuwa fresh tu.
Mm.
Umeona eh?
Lakini unajua kinachoendelea.
Sijui, yani sielewi chochote.
Ah, okay. Lakini wahusika wanahisi wao unajua wa pale.
Yani wao kwa njia ambayo waliotumia, ina maana mimi siwezi kujua kitu.
Mm. Mm. Wao wanajua kinachoendelea.
Wao wanajua kwamba huyu jamaa tupo naye kwa ajili ya kitu fulani, lakini mimi nimepewa yule pale dada, yani kwamba nikitaka kwenda sehemu nipo naye, nikitaka kwenda sehemu, yani yule ni kama bodyguard,
Mm. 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 Ah, okay. Kila sehemu uko naye.
yani mimi nakuwa natazamwa yani, umeona eh?
Ah. Mm.
Kwamba mpaka kitakapokuwa fresh mimi bwana poa poa, lakini nakuwa sijajua chochote kilichoendelea, ila kama mwana taaribu, ina maana mimi wale pale watakuwa tena huruma na mimi hawana, inabidi wafanye maamuzi yao vile watakapojisikia.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Sawa sawa. Yeah.
Umeona bwana, kama kunichalanga chalanga, ushaona bwana ehe, yani fresh.
Mm. Mm.
Sasa mwamba yule akachukua pipa,
Mm. Aha.
kuchukua pipa
Mm.
anaitafuta wapi?
Mm.
Mozambiki, kutoka Portugal.
Yeah. Mm.
Basi kama kawaida, mshikaji mzigo ule amemeza.
Mm. Mm. Ah, kameza.
Ule mwamba yeye ni anaitwa Tenki.
Kipindi hiko njia ya kugundua mtu aliyemeza ilikuwa hakuna, sio sana.
Labda nikwambie kitu,
Mm.
yaani kumtambua mtu aliyomeza sio jambo jepesi.
Mm. Mm. Siku hizi hakuna vipimo, teknolojia haijawa kubwa.
Yaani ndo nataka nikueleze kitu ambacho kwamba vile vipimo, yaani wewe unazungumzia labda airport,
Mm. Yeah.
yaani kwanza inatakiwa ufikirie kwa nini mtu ameze,
Ah.
yaani kwa nini asibebe kwenye begi au atafute njia nyingine ambayo huo mzigo usionekane.
Mm.
Kwa nini ameze?
Kumeza tafsiri yake si kuwa yeye anaona ndo njia sahihi zaidi ambayo ni ngumu kugundulika.
Ehe, ni njia sahihi, ni ngumu kugundulika.
Mm. Mm.
Kugundulika kivipi? Yaani natakiwa uelewe kwamba hiyo kwamba kusachiwa, kuangaliwa au vipi mpaka mtu atumie njia hiyo.
Si vipimo hapo?
Yaani ina maana katika swala la kumeza moja kwa moja, zile mashine haziwezi kuona kitu kiko ndani yake kuna damu.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yaani kitu kilichozungushwa na damu haiwezi kuona,
Haiwezi kuona. Mm.
na ndio maana watu wanameza.
Mm. Ah, okay.
Ushaona
Mm.
ile itaona kama wewe umebeba silaha, itatoa alamu.
Mm.
Yaani vitu vyenye asili ya chuma itatoa alamu, lakini kuona kitu ambacho kipo ndani ya utumbo yani ni ishu,
Chuma. Mm. Mm. Ah, okay. Sawa.
na ndio maana imekuwa njia nyepesi, na hata wao wenyewe si kwamba watakukamata kwa kutumia mashine, bali watakukamata kutokana na utaalamu wa kukuhisi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna muonekano ambao watakapouona kwamba wanaona, ah, mbona huu labda ulikuwa una macha nani mapepe mapepe, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Ehe, kwa sababu katika zile safari hata simu yani utumii muda wote ile, utakiwi muda wote kwenye simu yani.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona eh?
Mm.
Inakuwa wale watu ambao drugs nini, wale ambao kwa ajili ya nini sijui wale kwa ajili ya vitengo vya nani madawa, ina maana wanajua kabisa kwamba katika hawa wasafiri, yani wakishakuona tu wanajua kabisa huyu mtu. Yani kuna watu ambao wana haraka sana kuangalia. Kwa mfano
Mm.
mtu kutoka Asia kuingia baadhi ya nchi za Europe ambao hata au Amerika ni ngumu.
Mm.
Kwa ajili gani? Kwa sababu au mtu ambaye anatoka sehemu za kusini mwa Amerika ambao zile nchi zinasadikika zina
Eh. Mm. Mm. Sasa nataka tuletee moja hivi.
maji
Tuletee moja yeye. Au tutamsumbua?
tutakusumbua.
Wow.
Ushasikia bwana?
Mhm.
Wewe unapotoka sehemu za kama huko Karachi labda au sehemu ambazo zile za Latin America, wakisha kuona wewe ni Mlatino, na maana kuingia katika nchi hizi za Ulaya ni ishu sana, kwa sababu sehemu ambazo wewe unatoka inasadikika kwamba ndo vinapotoka hivyo vitu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo uangalizi wewe, kwa sababu wewe washakuona kabisa wewe ni Mspanish, washakuona wewe ni Mexico, Red Indians, American Singer. Umeona bwana, unatoka wanaangalia, akiangalia visa yako toka sijui nani, kuna hivi vinchi kama Guatemala, umeona bwana,
Mm. Mm. Guatemala,
San Diego, umeona bwana, kuna vinchi vino yani hivyo ni Guatemala, sijui San Carlos, San nini, Salvador, hivyo ni vinchi ambavyo vidogo vidogo ambao unatoka mzigo, yani huko kuna uzalishaji hapo, unatoka ule mzigo piwa kabisa, ambao pia utafika mpaka sehemu za Mexico.
San Diego, sijui miji hiyo. Colombia. Mm. Mm. Vidogo vidogo maarufu wa uzalishaji. Eh.
Lakini wewe ukishakuwa jamii hiyo kuingia katika nchi kama Marekani, umeona bwana, au labda unataka kuelekea Canada au Europe, ina maana wewe ni issue sana kutokana wewe umekuangalia kabisa huyu jamaa asili yake si mtu kutoka taifa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.